Na wajua wanaojenga hapa majengo haya ni kikundi cha watoto wa Ruangwa waliosoma mpaka vyuo vikuu, wameunda kikundi cha ujenzi, wanajisimamia wenyewe, wamesajili kampuni yao ya ujenzi na halmashauri ikawapa kazi. Ni mwenye mliamini kama hii majengo yanajengwa na kikundi cha vijana wetu? Wanajenga watoto wetu waliosoma shule za msingi Ruangwa, sekondari Ruangwa, wakafaulu kwenda vyuo vikuu kwenda kusomea ujenzi, umeme na nini, wamemaliza. Hawa wameamua kujiajiri kwa kuunda kikundi cha ujenzi. Faida yote wanayopata ni ya kwao. Kuna kikundi cha hao vijana. Hebu katibu njoo. Sasa huyu ni msomi, amesoma shule ya msingi, sekondari, vyuo vya elimu ya juu, na wenzake walipokuja hapa wakasema serikali inasisitiza tujiajiri, tunafanya nini? Wakakaa pamoja, wameunda kikundi kinaitwa Ukaje Ujenzi.
Kikundi cha ujenzi cha Ukaje ambacho ni muunganiko wa majina ya watu watatu kilichounda kikundi. Maana kuna Ulrich Adriani, kuna Jerison Jeremia pamoja na Kalori. Kikundi kikianzishwa kikiwa na lengo la dhumuni ya vijana kujikwamua kiuchumi hasa kwenye kazi za ufundi. Kwa hiyo tuliweza kuorganize, tukauanda uongozi, tukaenda kusajili kikundi kupitia halmashauri ya wilaya ya Ruangwa, tukasajiliwa na usajili kamili upo. Kwa hiyo tunafanya kazi za watu binafsi pamoja na za serikali. Kama miradi ya namna ikitoka, tunaomba kwa kuandaa CV zetu na kuonyesha baadhi ya mikataba ya kazi ambayo tumezifanya na malipo ambayo tumelipwa. Katika halmashauri ya Ruangwa tumenufaika sana hii miradi kwa sababu huu ni mradi kama wa sita tunaotekeleza. Naomba nimpongeze na nimshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutoa hii miradi, kwa sababu tumepata vijana sehemu ya kuweza kujiendesha ya maisha yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jitihada ambazo anazifanya za utekelezaji wa miradi mbalimbali kama hivi ya majengo, tumepata madarasa na tumaini atatoa miradi mingine. Kwetu sisi tumeona ni fursa kubwa sana baada ya kusubiri ajira za kuajiriwa na serikali za muda mrefu. Kumbe kuna ajira za muda mfupi ambazo zinaweza kutukwamua vijana katika kuendesha maisha yetu. Maana katika sisi tunalalamika hali ngumu, kumbe kuna fursa zinatokea ndani ya halmashauri, vijiji na sehemu zingine. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaomba kuweka hamasa. Tusiogope kusema kazi za serikali huwa na changamoto hivi na hivi. Ni utaratibu tu, hakuna kitu ambacho hakina utaratibu. Kama tutakubaliana basi mnaweza mkanufaika. Mfano kama sisi tunatekeleza mradi kama wa sita, na kote tunakopita tunakabidhi salama na tunapata faida, tunaendelea kuishi.